Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah alladhi ja'ala Ramadhana min a'zami ash-shuhuri wa abrakiha wa anzala fihi al-Qur'ana hudan lin-nas wa bayyinatin min al-huda wal-furqan, faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Thumma as-salatu ba'du was-salamu ala sayyidina Muhammad bin Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd, ikhwani al-ajilla, wakati tunaishi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, shahrullahi almu'azzam, shahrullahi almubarak, Waislamu duniani kote wakitekeleza nguzo ya nne katika nguzo tano za Uislamu. Hautakamilika Uislamu wa yoyote miongoni mwetu ila kwa kutekeleza arkanul Islami, kwa kutekeleza zile nguzo za Uislamu ambazo ni tano. Baada shahadatain, baada ya kuukubali Uislamu, kutamka zile shahada mbili, zinafuata zile nguzo tano, zinafuata zile nguzo nne ambazo mu'min wa dini ya Kiislamu anatakiwa azitekeleze. Moja katika hizo ni hii ambayo tunaianza sasa, ni saumu Ramadhan. Saumu Ramadhan ni wajibun bilkitabi was sunna wal ijma', ni funga ambayo imethibiti ulazima wake ndani ya Qur'an, ndani ya sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na mbele za wanawazuoni, ijma' al-ulama, kwamba ni wajibu, si jambo la khiari. Tukiishi ndani ya Qur'ani katika aya maarufu iliyomo ndani ya surati Al-Baqara aya 183, ndio aya ambayo imetawala katika vinywa vya Waislamu hivi sasa. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaita waumini wa dini ya Kiislamu kwa kofia yao ya imani, enyi wale ambao walioamini. Nida lilmu'minin, wanaoitwa hapo ni waumini, kwa maana asiye muumini ujumbe ufuatao si wake, hausiki kabisa, kwamba hii ibada ni ibadatun islamia, ni ibada ya Kiislamu na wanaohusika ni waumini wa dini ya Kiislamu. Ndio ambao Mwenyezi Mungu anawaita hapa kwa sifa yao ya imani, anawaambia kutiba alaikumus siyam, imefaradhishwa kwenu kufunga, kumelazimishwa kwenu kufunga, kwamba ni lazima mfunge. Kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyolazimishwa wale ambao waliokuwa kabla yenu, kwamba waliokuwa kabla yetu min ahli alkitab na nyimati nyingine mbalimbali, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwalazimisha nao kufunga. Hii kama ni tashbih, yani Mwenyezi Mungu hapa anafananisha, kwa maana tunasema ni tashbihu fil fardhiyya wa laysa tashbihu fil kayfiyya, kwamba kufanana huku ni kufanana katika ule ulazima, kwamba na wao walilazimishwa kama tulivyolazimishwa sisi, lakini walaysa tashbihu fil kayfiyya, si kulazimishwa katika namna ya ufungaji. Wao walikuwa wakifunga kivyao vyao, kinamna vyao, kwa mujibu wa sheria za wakati huo na manabii wao, na sisi tumelazimishwa kufunga kwa namna yetu. Hatufanani katika namna ya ufungaji, lakini tunafanana katika ulazima. Kama kutiba ala alladhina min qablikum, akasema la'allakum tattaqun, ili mpate kumcha Mwenyezi Mungu, ili mpate kinga ya kutotenda maasi, kwamba ile funga yenyewe ni kinga, isomu junna, ni kinga ambayo inamkinga mtu na maasi, alwiqayatun min almaasiya walwiqayatu min an-nar yawm al-qiyama, lakini pia kinga ya kutokwenda motoni siku ya Kiyama ni somo. La'allakum tattaqun, ili mpate kumcha Mwenyezi Mungu, ili mpate kinga hizo ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazielezea. Kisha akasema ayyama ma'dudat, ay ayyamun qala'il, kwamba huko kufunga kwenyewe ni masiku machache sana, ni siku 29 au 30. Huu ni wajibu uliothibiti ndani ya Qur'ani tukufu. Tukiangalia katika sunna, Talha ibn Ubaidillah Anatuambia jaa rajulun ila nabii sallallahu alayhi wasallam, alikuja mtu mmoja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqala lah, akamwambia ya Rasulullah, akhbirni amma farada Allahu alayya min as-siyam, nipe habari juu ya kile ambacho Mwenyezi Mungu amenilazimisha mimi katika funga, yani funga gani ambayo ni ya lazima kwangu? Huyo mtu anamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala la saumu Ramadhan, Mtume akamwambia funga ya lazima ni funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Qal hal alayya ghairu, je, nina funga nyingine isiyokuwa ya Ramadhani ambayo ni ya lazima? Qala la illa an tatawwa, akamwambia hapana, isipokuwa ni funga za kujitolea, funga za sunna. Kwa hiyo tunaona kwamba wajibu wa kufunga mwezi wa Ramadhani bilkitabi wa sunna, ndani ya Qur'an na ndani ya sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Natosheka wewe ukiishi katika zile nguzo zako za dini yako tukufu ya Uislamu, baada shahadatain, baada ya kutamka shahada mbili. Ya pili ni iqamu sala, kusimamisha sala, lazima uswali, kwa maana ya dawamu fiha, kudumu katika hiyo sala, ndio maana ya kusimamisha sala, ukaiswali sala biauqatiha wa khushu'iha wa adabiha, ndio unaisimamisha sala. Lakini kama unasali kipindi kimoja, kingine uswali, siku moja, siku nyingine uswali, wewe usimamishi sala, wewe unasali. Nguzo hii inasema ni iqamu sala, si sala, ni iqamu sala, kuisimamisha sala ni nguzo ya pili. Ya tatu itau zaka, kutoa zaka. Ya nne ni hii somu Ramadhan, kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na ya tano ni haju Baitullahi alharam, kwenda kuhiji katika nyumba yake Mwenyezi Mungu mtukufu. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala azitakabali funga zetu na atuwezeshe kuchunga mipaka ya funga zetu. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.